Haki ya kuishi ni haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio haki ambayo ukiikosa hizo hata haki zingine huwezi kuzienjoy au huwezi kuziishi. Sasa ajali zimekuwa zikisababisha haki ya kuishi kwa Watanzania wengi kupotea kila siku ya Mungu. Na tumekuwa tukisema changamoto zipo nyingi sana ambazo zinapelekea wananchi kupoteza maisha yao. Ya mojawapo ni hizi za ajali. Na ajali na zenyewe zinakuwa katika sura mbalimbali, zinasababishwa na changamoto nyingi barabarani, pengine barabara mbovu, miundo bovu, miundombinu vibovu, uzembe, lakini pia na sisi kama taifa tumeshindwa kupangilia vizuri matumizi ya barabara zetu. Watumiaji wakubwa wa barabara zetu kwa sasa hivi, magari ambayo yanatumia barabara, tuna magari ya watu binafsi, tuna magari ya abiria, mabasi, tuna Malori ambayo yanasababu magari ya mizigo tuseme. Sasa changamoto tunayoiona hapa leo ambayo tunazungumza, na mimi tumekuwa tukiwaambia watu wa LATRA na mamlaka zingine zinazohusika wajaribu kuhakikisha kwamba wanapanga ratiba nzuri ya matumizi ya barabara ili kuepusha hizi ajali ambazo tunazipata. Ajali nyingi zinasababishwa na kwa mfano tunazojitokeza, ukiangalia malori mengi yanakuwa barabarani, mwendo wa malori ni mdogo kama konokono, watu wanajaribu kufanya overtaking, mwisho wa siku ajali zinatokea nyingi. Lakini pia ukiacha tu kusababisha ajali, malori wakati mwingine yanasababisha foleni. Kwa mfano huku mjini unaamka asubuhi saa 1 unakwenda kazini, unakutana na malori huku barabarani, yanafunga barabara, yanaingia kwenye maviwanda kupeleka malighafi. Unakuta lori moja tu kukata kona kuingia kwenye kiwanda linatumia dakika 10 20 mpaka linaingia, tayari anasababisha foleni. Kwa hiyo tunasema tutengeneze utaratibu mzuri kwamba malori yawe yanaanza safari zake usiku saa 2 mpaka saa 11 asubuhi. Angalau kwa kufanya hivyo tunaweza tukasema kwamba tumepunguza msongamano usiokuwa lazima barabarani na kubakiza magari yale ya msingi. Kwa mfano mchana watu wanakwenda kazini wanarudi, usiku wakati watu wamelala na shughuli zao, ndio malori yapite barabarani yapeleke mazao, mizigo, maeneo kadhaa. Na hii sasa itapunguza ajali hizi ambazo zinasababisha watu kutaka kufanya overtaking barabarani. Wote ni mashahidi kwamba unapopita barabarani utakutana na msururu wa malori, mwendo wa konokono, na kunakuta kuna magari madogo yanataka kuwahi. Kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam anawahi Morogoro kikao, lakini anakutana na msururu wa malori, mwendo wa konokono. Sasa wakati mwingine mtu analazimika kufanya overtake. Ili tuondokane na haya magari, malori ya paki. Kuna sehemu zao nzuri wameandaa kila mahali. Uzuri barabara nyingi zimeandaa maeneo ya lori kupaki, mchana ya paki au yaanze safari zao usiku, yafike mahali. Kwa mfano yanaanza usiku saa 2 Dar es Salaam, naamini yatafika labda pengine Gairo au Dodoma muda fulani, yanapumzika usiku tena yanaanza safari, yanaelekea. Haya ambayo yanakwenda masafa marefu, kuna malori yanakwenda mpaka Zambia, Kinshasa, wapi huko. Walau tuweke utaratibu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumelinda sana haki ya kuishi, na jambo la msingi. Kwa hiyo tunashauri mamlaka zinazohusika zione umuhimu wa kupanga ratiba ya matumizi ya barabara. Ndio maana toka mwanzo mimi nilikuwa nadhani tu sio lazima kuweka mabasi yatembee usiku, kwa sababu hakuna traffic usiku, zile purukushani zinaweza zikawa nyingi na ajali zinaweza zikatokea nyingi. Tupange utaratibu kiasi kwamba watakaotaka kusafiri usiku pengine labda waombe kwa vibali maalum kwa ulazima, lakini watu wajitahidi kutembea. Kwa mfano mabasi kuanzia saa 10 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Mimi nadhani huo muda watu wakijitahidi kwenda vizuri inaweza kusaidia, lakini watakaotaka kwenda zaidi ya hapo pengine wasizuiwe, wawekewe utaratibu tu mzuri wa kutembea barabarani. Lakini pia tuangalie sasa umuhimu pia wa kuweka traffic usiku barabarani, kwa sababu tumeona sasa tumelazimisha mabasi yatembee usiku, basi tuweke hata wasimamizi wa barabara wawepo barabarani usiku.